Kaumiza moyo wangu, katupanga mamia makumi, katugawa, roho inaniuma ndani nje naungua, ndiyo amenisahau, sio sawa, nami na hamu na yeye.
Astaghfirullah. We mtoto wewe. Hashimu, ni nini hiki? Unanikasirikia kwa sababu nimekuita jina lako halisi, si ndio? Yaani sijivunii tena kukuita jina la babako. Nawanda sio jina lele mama. Nawanda ni mwanamume anayejielewa. Nawanda ni mwanamume ambaye hapendi hata kumuudhi Mwenyezi Mungu. Lakini si Nawanda wewe. Hivi unajua kwa nini uliitwa jina la babako?
Mama,
Mama ni babako aliishi maisha magumu sana na kuhai hata siku moja kuvuta mihadarati kama hivi. Lakini ni wewe, na sijui hata hiyo tabia umeipata wapi.
mama, kifua changu kimebeba maumivu makali sana, makali mno. Labda inawezekana Mungu wangu ndo anajua namna gani naumia. Nashindwa, najaribu kujikaza kiume, lakini nashindwa, siwezi.
Hata kama Hashim, wewe misikiti hujui, mashehe wajui, hata mimi mama yako umeshindwa kuniambia maumivu yako, halafu leo unadai kifua chako kina maumivu. Mimi ndo mama yako nipo, ambayo naweza kubeba maumivu yako. Yaani sababu ya mwanamke kukuacha ndio maana unavuta mihadarati. Hiyo ni akili kweli? Unajua unaniumiza kiasi gani? Na kama mimi ni mama bora, lazima niyajue matatizo na maumivu ya mwanangu, lakini sio wewe. Hutaki kunishirikisha mambo yako.
Mama, sio kwa sababu ya Salma. Ni bora ingekuwa tatizo ni Salma, lakini nilichokifanya najihisi mwenye makosa sana.
Umefanya nini tena?
Hata kusema mama, mimi naona aibu.
Sema, unataka kumwambia nani mwingine?
Mimi naona aibu mama.
Hashim, hebu sema nielewe mwenzio. Unajua unanipa wasiwasi, unaniweka kwenye wakati mgumu.
Naona aibu. Nimefanya jambo la ajabu.
Jambo gani?
Ona, nimemkosea rafiki yangu, kaka yangu, ndugu yangu, kupitia mengi. Alikuwa mbele kwenye kila tatizo langu lililokuwa linanitokea mimi mama.
Sawa. Ni nini umemkosea? Yaani ni nini? Kwa sababu mimi mzazi naweza nikaweka sawa na mambo yakaishi. Ni nini umemkosea?
Nimetembea na mke wa Toni mama, nimetembea na mke wa Toni. Nimetembea na mke wa Toni.
Ashi. Mwanamume wako mwanamume gani ambaye una roho ngumu, una roho mbaya wewe? Wewe unafanya hivi. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Wewe unalia kwa sababu Alafu unaenda kumfanyia unyama rafiki yako.
Siamini kabisa. Na kila nikifikiria.
Yaani laiti kama ingekuwa sijakuzaa mimi wewe.